Wageni ambao hawafahamiki
Nimekabidhiwa.
Huyu
Wewe kwanza
hapa.
waoje hawa hapa, hawajahojiwa kwamba chama gani?
hapa umeletwa kwa ajili ya nini? Umeletwa kwa ajili ya nini?
Nani?
Mpigie kiongozi
Waoje
Wewe hapa.
Mimi kwa ajili ya ulinzi na
hawa hapa, hawajahojiwa kwamba chama gani?
na kuangalia wananchi
Ulinzi gani?
nimekabidhiwa hii.
wake, wasije kuja watu
Wananchi wake
Nailinda mwenyewe
wengine
wapi?
na kila kitu mwenyewe, sababu wenyekiti wa vitongoji ndio wamesema hii hatuna posho.
wageni, wasimamizi wakuu.
Wenyekiti wa vitongoji wote mtakabidhiwa mashine na ndio nipo hapo kwa ajili ya
Wewe ni mwenyekiti wa kitongoji. Sasa
Kwa
kila kitu.
daftari la kudumu la wapiga kura, wewe umepelekwa semina kwa ajili ya nini?
nini uhoji?
Mimi nimeenda kuapishwa kwa ajili ya ulinzi pamoja na kusimamia hapa wote.
Kwa nini unaandika watu kwamba wewe chama gani?
Ulinzi upi? Chama gani?
Mimi siandiki watu, hili la
Daftari hili.
Onyesha daftari hilo.
kwangu mimi,
Daftari ndio hivyo hoji.
Onyesha.
hili alihusu na serikali.
Sasa kwa nini unahoji chama gani?
Mikakati ya chama, kila chama kina mikakati yake.
Wewe. Mzee, hawa hapa unaona wale pale
Wewe huwezi kuninani bwana.
Sasa wewe mzee, daftari la kudumu la wapiga kura unauliza chama gani kivipi?
vijana wanaenda kupiga picha wale.
Sijamuuliza mtu chama.
Wale pale vijana ndio wanaanza
Kina
Wewe bana,
sasa.
nani?
ni hamjaulizwa chama hapa?
Nyie hebu wewe njoo hapa.
Eti hamjaulizwa?
Tazama hapo hizi. Umeulizwa nini na huyu? Siri simuulize.
Usimbembeleze.
Mama upo.
Kila chama kina, ndio maana jinsi walivyoita.
Eti huyu anauliza wewe chama gani ukija hapa?
Mama yupo. Wewe umeulizwa nini?
Kwa nini anauliza kwa chama gani wakati daftari la kudumu la wapiga kura? Wewe mzee, masuala ya chama kwenye daftari na kujeje?
Nasema hivi, wewe chukua, haina shida.
Sio huyu tu.
Wewe chukua.
Sio chukua.
Wewe chukua.
Kwa nini uhoji hivyo?
Yaani mambo ya kutishia watu kuhusu wewe chama gani hapa?
Sitishi. Yaani hivi.
Eti chama gani anakuambia chama gani?
Ndio maana nikwambia nikuite nikueleweshe.
Sio umueleweshe.
Uelewe. Unaona? Hata wewe mwenyewe utaelewa. Usiende tu haraka mzee kweli.
Unahoji chama gani? Yeye utaratibu uko hivyo.
Hapana. Hapana mzee.
Tulikuwa Kiramsa kule.
Utaratibu uko hivyo.
Mambo ya kuuliza wewe chama gani kwenye daftari la kudumu la wapiga kura hapa sio sehemu yake.
Hayapo. Sio sehemu yake hii.
Mzee, hii sio kampeni.
Kweli ni si kampeni, lakini sisi tumechukuliwa. Alikuja kanani, walikuja watu wa taifa wa chama chetu. Tumekaa kwa Kiramsa.
Kwamba muende mkaoje.
Sasa wewe nini mbona unaongea?
Kila kituo awepo msimamizi mmoja ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji, na kila kuna wananchi wengine wanakuja hapa wageni kujiandikisha hapa hawafahamiki.
Kila kituo lazima mwenyekiti wa kitongoji atasimamia, sababu hatuna posho. Wamesema hatuna posho, mwenyekiti wa kitongoji mtahusika.
Mtu mwingine anatoka Mbeya, anatoka wapi, anakuja kujiandikisha.
Mimi hapa huu mkataba wa kazi yangu mimi miaka 3. Kwa hiyo lazima nijiandikishe hapa.
Naelewa. Ni kweli.
Na kura nitapigia hapa. Sawa. Sasa tatizo liko wapi?
Sasa shida iko mpaka umuulize chama gani?
Sasa huwezi kujua kila chama kina mambo yake.
Kwa nini umuulize? Kwa nini umuulize mwandikaji kwamba wewe chama gani?
Mheshimiwa, kila chama wamepanga mipango yao.
Kila chama kina taratibu zake.
Sio kila chama, utaratibu haupo hapa.
Huwezi kumlazimisha chama hiki kinapanga
Kipindi cha kampeni ndio kaulize hivyo
Wengine hawana
nini, chama hiki
vitu.
vyama, lakini
kinapanga nini, mikakati.
Kwa nini umuulize?
tuulize.
Kwa nini umuelezeshe?
Umeelewa?
Kwa nini umuelezeshe?
Hatuingilii daftari lile.
Na kwa nini umuelezeshe hapa?
Sawa sawa. Sisi tunaweza kuorozesha sababu hatupingane na mtu.
Utaratibu haupo. Utaratibu haupo hivyo.
Na wewe orozesha sababu tumeenda kuwapa pale.
Nani aulizeshe? Mzee, utaratibu unasemaje daftari la kudumu?
Wakafu tulikuwa nao, wanani tulikuwa nao.
Linauliza vyama.
Hapana.
Sasa kwa nini hoje kuuliza masuala ya vyama?
Vyama haviruhusiwi bwana.
Utaratibu unakuja hivyo.
Sasa mzee wewe endelea na shughuli zako.
Utuambie. Na huyu hapa angalia madaftari aliandika, anaandika hivi.
Hili la kwangu mimi napeleka ofisini.
Na nini? Eti tumetumwa, anawadanganya watu.
Nikishamaliza, sikiza, si wadanganyi.
Anawadanganya watu, anawaambia tunaweka kwenye majina yanaingizwa moja kwa moja kwenye kompyuta.
Kompyuta yetu ya Chama cha Mapinduzi ya kitaifa sasa.
Kompyuta yenyewe inaingizwa hapa. Sio hapa, sio mahali pake.
Wako maana yake tunajua wanapiga kura wote wangapi na kila kitu wangapi.
Sasa kwa nini ufanye hivyo?
Sasa wewe unaweza kutunani sisi
Daftari unaandika, unakuja unasema mimi mwenyekiti.
hili hapa na nitaendelea kuandika, na nitaendelea kuandika.
Kwa nini uandike? Jamani, hebu chukua utaratibu ambao unatakiwa, sio hivi.
Kwa watu bana, wewe
Huu ni ujinga wa wazimu. Kama serikali ndio inawaambia hivi vitu.
nimeenda semina bana, nimekula kiapo.
Semina umejifunza nini?
Nijifunza nini?
Sio hivi kama ni yani kama ndio semina unafundisha upumbavu huu hautakiwi.
Na wewe nenda semina kwenye chama chako sasa. Yaani unamwambia katibu mkuu mpumbavu.
Nakwambia huu ni upumbavu, ni upumbavu.
Yaani katibu mkuu wa taifa unamwambia mpumbavu.
Yaani ni upumbavu, hata mwenyewe ni upumbavu ambao unaufanya.
Basi tulia.
Huu ni upumbavu, huwezi kutuletea mambo ya upumbavu hapa sisi.
Tulia, haina shida.
Wewe unaletea vitu vya kijinga, mnahoji watu maneno ambayo hayapo.
Wewe unamwambia Bashiri mpumbavu ambaye dunia nzima unamwambia Bashiri mpumbavu.
Nakwambia hivi, nakwambia ni upumbavu. Kama ngoja kuandika hapa, nakwambia hata wewe mwenyewe ni upumbavu.
Mzee.
Huwezi kuja kuhoji vitu hapa.
Kweli Bashiri mpumbavu kweli?
Ni mpumbavu ndio, ni mpumbavu kwa sababu huwezi kuja kuhoji hapa.
Bashiri mpumbavu.
Wewe unaweza vitu vya kijinga hapa. Yaani hapo ni kuandikisha uondoke, lakini sio ukae uhoji. Kwa nini uhoji? Sio tena lazima. Hadi mwandikishaji anakataa. Mambo ya chama hapa hayapo. Kwa nini? Hawa waandikishaji hawa wanakataa.
Wakala wale maana yake nini?
Kwa nini uandikishe chama?
Wakala wamesaini kule.
Wamesaini nini?
Wamesaini wote.
Acheni mpumbavu huyu. Usidanganye hivyo. Mnadanganya watu. Tanzania sio wendawazimu kama mnavyofikiria. Yaani msichukulie upumbavu wa Tanzania. Tanzania sio wendawazimu. Msifikirie hivyo, msifike huko. Tumekuja tupate vitambulisho, lakini usinioje mimi eti chama gani? Hata andika kwenye daftari unataka chama. Cha wapi? Hivi uchaguzi tumeanza leo? Sitie vitu ambavyo havipo hapa.
Katibu.
Msitie vitu ambavyo havipo kabisa.
Sasa katibu, hebu njoo kwanza hapa Matangini hapa kuna matatizo kidogo hapa. Umeshafika hapo ofisini?
Hamna matatizo, mwambie unavyoandikisha kuhusu chama gani mtu anataka kitambulisho, watu wanadauti.
Muulize hivyo vitu.
Yaani hivi wanasema hivi, sio amekuja sio nani anasema kwamba
Hairuhusi kumhoji mtu kwamba wewe chama gani kwenye kujiandikisha.
yaani hivi, yaani huyu sisi tulikuwa kule semina, au alikuja walikuja wale nani, walituma watu wa kitaifa upande wa chama. Kila chama watamweka mtu wao huyu mmoja kila kituo.
Sisi kwa sababu safari sisi tumepita bila kupinga, wenyekiti wote wa vitongoji ndio watakuwa wasimamizi wa mambo yote. Tutakukabidhi mashine, ulinzi pale mpaka siku 7 iishe, hamlipe posho kwa sababu nyinyi mlipita bila kupigiwa kula.
Kwa nini unauliza huyu chama gani akija?
Hatuulizi chama, ila tunapokaa pale tunaangalia sasa.
Bwana anauliza aulize.
Anauliza chama. Au vijana sio hapo.
Subiri mzee, mimi naongea na wewe, mimi huyu simhitaji.
Yaani sio mimi tu. Hao humu ndani waliomo ndani muwaulize walio tayari kwamba maisha unaulizwa chama gani?
Naongea mambo tu na kufahamisha yale ambayo tuliyapata. Sasa huyu mimi ananiletea fujo sasa.
Fujo gani? Sio tunaojiwa, kuna mtu anayepigana hapa.
Wewe nenda, mimi namueleza huyu tu.
Kwa nini uulize chama? Shida kwa nini?